Bride of Christ have world the bride of Christ have a minister before the rapture?
Hili ni swali. Je, bibi harusi wa Kristo atakuwa na huduma kabla ya kunyakuliwa?
Ni watu walioko kule badani waliuliza hili swali. Jina ambaye barikiwe.
Amina.
Je, bibi harusi atakuwa na huduma kabla ya kunyakuliwa? Brother Branham say, sure that what you are going on right now.
Branham akajibu, hakika hiyo ndio inayoendelea hivi sasa.
The bride of Christ certainly it is the message of the hour C.
Bibi harusi wa Kristo, bibi harusi wa Kristo bila shaka ni ujumbe wa wakati huu. Unaona,
The bride of Christ, sure there is consist of the apostle, prophet, teacher, evangelist, and pastor.
bibi harusi wa Kristo
Is that right?
hakika anao mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji. Hiyo ni kweli?
This is Branham.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Church, this is
Branham.
Branham
that is.
William Marion Branham.
Lakini ukienda kwenye ujumbe, hawa hawa waliobeba hiyo Agapao, hawa hawa wenye hivi vitabu, ukimwambia ndugu Branham, bwana bibi harusi anao mitume, anao manabii, anao walimu, anao wainjilisti, anao wachungaji, wanasema hapana.
huyo ni mtume, nabii.
Hawa hawa ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Na tunaambiwa na neno tusibishane.
Amen.
Tusifanye nini?
Sibishani.
Tusibishane.
Amen.
Kwa nini? Nabii akasema kwamba anao mitume, anao manabii, anao wainjilisti, anao wachungaji, anao walimu.
Amen.
Anajua kulingana na Waefeso. Jina Baba barikiwe.
Amina.
Inamhusu huyo bibi harusi.
Amen.
Jina Baba barikiwe. Na ili bibi harusi aende kwenye huduma itahitaji 5 fold ministry.
Amina. Huduma ya mipigo mitano.
Amen.
5 fold ministry is hand of Jesus Christ.
Amen.
Huduma ya mipigo mitano ni mkono wa Yesu Kristo.
The finger one,
Kidole kimoja.
apostle.
Kidole cha kwanza ni mitume, la pili nabii, la tatu
Number two, prophet. Number three, evangelist.
Amen.
wainjilisti, la nne
Number four, pastor.
Glory.
wachungaji,
Amen.
Number five,
watano
Amen.
teachers.
walimu.
If perfect bride,
Amen.
Kwa ajili ya huduma ya bibi
Glory.
perfect saints in the
harusi kamilifu ya
Amen.
work.
watakatifu na kazi ya huduma itendeke.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Glory.
Amen. That is the bride of Christ,
Amina.
Huyo ni bibi harusi wa Kristo hakika.
sure, she got minutes.
Hakika huyo bibi harusi wa Kristo ana huduma.
Great minutes.
Yeye ana huduma, huduma kuu.
The minute of is the hour.
Yes, sir. Glory, glory, glory.
Huduma ya majira haya.
It all be so humble.
Nayo itakuwa nyenyekevu sana.
Amen.
Itapita kwa hawa watu.
Hallelujah.
Itapita kwa hawa majitu ya kiakili.
Glory, glory, glory.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Maana bibi harusi anajua ili awe na huduma lazima aanze kidole cha kwanza
Amen.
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 ambacho ni mkono wa Yesu,
Amen.
Glory.
mtume.
Amen.
Praise God.
Kidole cha kwanza cha Bwana Yesu sio hiki, hiki hapa.
Amen. Amen.
Amen.
Glory.
Cha kwanza ni nani? Mtume.
Mtume.
Hallelujah.
Angalia namba 2.
Glory.
Haleluya, nabii wake.
Hallelujah.
Jina barikiwe.
Praise God.
Haleluya.
Angalia namba 3, mwinjilisti.
Haleluya.
Amen.
Angalia namba 4, mchungaji.
Haleluya.
Amen.
Jina barikiwe. Angalia namba 5, mwalimu.
Glory.
Naam.
Sasa hapo bibi harusi yuko wapi? Uwanjani.
Amen.
Amen.
Ndio maana mwimbaji akasema, najua niliko toka, najua nilipo, najua ninakokwenda.
Amen.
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 Anajua ametembeaje kwenye hizi huduma tano.
Amen.
Huduma tano zitamkamilisha bibi.
Amen.
Huwezi kumfanya Mungu awe Mungu.
Amen.
Huwezi kuifanya Biblia iwe uongo. Huwezi kumfanya nabii awe mwongo.
Amen. Amen.
Kila alichosema Biblia imesema. Yaani hata kama wangeshikia tutu, hata kama wangekuja na panga wakate, nitawaambia kata, lakini kinywa chako kinasema na Biblia inasema huduma tano zitamkamilisha bibi harusi hata pumzi ya mwisho itoke.
Glory. Amen. Amina. Glory to God. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaamini namna hiyo ndugu yangu?
Amina.
Unaunga mkono namna hiyo?
Amina.
Wangapi wanasema amina kwamba ni kweli?
Amen.
Hebu makofi yao mengi.
Glory to God.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu kushangilia kuwe kwingi kwamba huduma tano ni mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. God.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Hebu tuangalie mahali pengine hapa. Ninazo tu kama salamu leo. Leo ninazo kama nini?
Salamu ndugu.
Lakini hizi sio salamu. Hiki ni kitu kigumu sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kigumu kwa sababu kina hoja. Kina nini?
Hoja.
Lakini tunaambiwa na nabii wetu tusibishane na neno la kiongozi wetu.
Amina.
Sijui kwa nini Mungu alinipa hii alafu. Sijui kwa nini, labda ndio nasoma katikati ya mstari naelewa.
Amen. Hallelujah.
Kumbe somo langu lina hoja. Kumbe somo langu alilonipa Mungu, jina la Bwana libarikiwe, alinipa Mungu. Tena nilikuwa nauliza, mimi nilikuwa nataka nitoe huduma, nikamwambia sitoe huduma. Mkutano umefika karibu. Hebu maliza. Nikamwambia mimi sasa nitasema kasikia sauti ndogo anasema huduma ya bibi harusi. Nikaenda haraka ndani nikaandika mahali fulani. Alafu nilikuwa natembea tu hivi kutoka hapo, kutoka Mwambe naingia hapo, nikamwambia bana, mimi nilitaka nipeane hii lakini naomba nipe mtu. Kaambia hapana, sifanye hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nilivyopewa hii, alafu hapa namaliza mwisho nikaambia cheza ujumbe wa kiongozi. Nacheza, kasikia sauti inaniambia ehe, hizi nukui nukui. Nasema usibishane, nenda nao kama salamu zako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbe Mungu alinipa somo, alijua kwamba hili lina mabishano. Huduma yake ni nyenyekevu. Maana unyenyekevu ni nini? Atakuwa mnyenyekevu kwa mtume alichosema, atakuwa mnyenyekevu kwa nabii alichosema, atakuwa mnyenyekevu kwa mwinjilisti alichosema, atakuwa mnyenyekevu kwa mchungaji alichosema.
Amina. Hallelujah.
Na mchungaji kama haamini huduma tano, huyo si mchungaji.
Hallelujah.
Ninasema nikiwa chini ya Bwana asema hivi.
Naam.
Nabii anasema katika ujumbe wa kufanya wenye mamlaka, mkulima mmoja alipanda farasi akaenda akizungukia maeneo yake. Nabii anasema alimkuta mchunga ng'ombe. Kwa hiyo wengine kama haamini huduma tano, huenda akawa mchunga ng'ombe, au akawa mchunga punda, au akawa mchunga, utakumbuka kweli ile ya tatu.
Amen.
Kwa hiyo kama haamini huduma ngapi? Tano. Huyo si mchungaji. Huyo mchungaji, huyo bibi harusi hawezi akakubaliana na hiyo huduma. Kama huyo mchungaji wako unaona hakubaliani huduma ngapi? Tano. Huyo sio mchungaji, huyo ni mchunga ng'ombe au mchunga farasi au mchunga punda. Nabii ameandika katika ujumbe wa kufanya wana wenye nini? Na nabii anasema katika kufanya wana wenye mamlaka sehemu ya tatu, utajua ni mwana wa Mungu vile anavyodumu na neno.
Amen.
Sio vile anavyodumu na mawazo yake, vile anavyodumu na nabii anavyosema. Sawa jamani? Je, Baba barikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hii huduma kile Roho alichokuwa anakileta, kama atakuwa ni nyenyekevu, huyo bibi harusi anaangalia mchungaji anavyodumu na mtume, mchungaji anavyodumu na nabii, mchungaji anavyodumu na mwinjilisti, mchungaji anavyodumu na mwalimu. Unaweza kusema this is pastor, it is mine.
Huyu ni mchungaji. Huyu ni mchungaji wangu.
Lakini kama afanye hivyo, huyo ni mchunga ng'ombe, mchunga punda, mchunga Sauli.
Kama Sauli.
Kama Sauli alivyokuwa mchunga punda.
Amen.
Lile la siku ile la kuita mchungaji nyoka alimhubiria Hawa lilileta kizaazaa, ili ndio litaleta kizaazaa kweli.
Hallelujah.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Lakini mimi nanena nabii anacho nena bila kupindisha.
Nena.
Maana tumekosa, tukakosea, tukajaza, tukaweka watu, tukawajaza, tukaweka ndani, alafu zile huduma hazina tena chance. Mpaka mchungaji wangu afanye nini?
Atakaposema.
Mpaka mchungaji wangu atakaposema. Lakini bibi harusi unaambiwa yeye ni mnyenyekevu, ana huduma ndogo nyenyekevu ya kuchungulia kwanza kwenye mchanga wa wakati. Anaangalia, anajua alikotoka na anajua alipo na anajua anako kwenda. Najua mchungaji wangu amenileta umbali huu. Kazi ya mchungaji ni kumuonyesha ahadi. Je, Bwana barikiwe. Kazi ya mchungaji ni kumuonyesha mtu nini? Ahadi. Ni kama ujumbe wa Jumapili ulivyokuwa. Je, Bwana barikiwe. Bibi harusi ametiwa mafuta. Hakuna magonjwa, hakuna shida, hakuna chochote. Yaani mafuta yanamtoka mwenyewe. Uponyaji, kila kitu kinamtoka mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Okay. But I'm talking. Tuangalie katika ujumbe wa kutoka au ile ishara.
Ile ishara, amen.
Paragraph 96.
Ile ishara kifungu cha 96.
It has to be because a woman and her husband become one. Became one.
Ile ishara kifungu cha 96. Praise the Lord.
Anasema mwanamume mwanamke ni mmoja.
Naona, my God.
Nimechanganya. It has to be
Yapasa iwe
because a woman and her husband became one.
kwa sababu mwanamke na mume wake wanafanyika kuwa mmoja.
They became one.
Amen.
Wanafanyika kuwa mmoja.
Hiyo ni kweli.
And so does the bride and Christ became one.
Vivyo hivyo na Kristo na bibi harusi watakuwa mmoja.
The minister of the bride and the minister of Christ is the same.
Huduma ya bibi harusi na huduma ya Kristo ni sawa.
Amen.
And the minister of Christ, oh sorry, and the remember,
Na kumbukeni.
jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo mume na mke wanakuwa huyu,
Moja.
Moja.
wanafanyika huyu.
Moja.
Mume na mke ni mmoja, lakini akija huyu jamaa anakuwa huyu.
Amen. Moja.
Sawa.
Amen.
Amen.
Huduma ya Kristo na bibi harusi wanakuwa hii
Harusi moja. Amen.
Moja.
Ni sawa.
ni sawa kabisa,
Amen.
kwa sababu ni roho yule yule. Alafu wanakataa wakati wao wa Roho Mtakatifu. Je, barikiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayekufanya wewe na Kristo kuwa mmoja. Aliyeunganishwa na Bwana ni roho mmoja. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
And remember, this is former trust.
Sasa kumbukeni kitabu kile cha kwanza,
O Theophilo, there I wrote to you
Theofilo, nilichokuandikia
that Jesus began to do and continue to do. His death don't stop him.
mambo alianza Yesu kufanya na anaendelea kufanya.
Now, sir, he returned again.
Kifo chake hakikumkatiza la Bwana.
Not the third person, but the same person returned again in the form of the Holy Ghost.
Yeye alirudi tena. Si nafsi ya tatu, bali nafsi ile ile ilirudi tena katika mfano wa Roho Mtakatifu
And to continue the work on,
na kuendelea kufanya kazi,
and continue on,
na anaendelea mbele.
said the book of Acts.
Akasema kitabu cha Matendo,
Jesus Christ the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo yule jana, leo na hata milele.
That's the token, that is the sign.
Hiyo ndio ishara, hiyo ndio dalili.
Amen.
God bless you.
Mungu abariki.
Amen.
Kwa hiyo kifo cha Yesu hakikukatiza huduma.
Amen.
Maana leo Yesu inabidi aagizwe.
Amen.
Inabidi ukipita kwa huko nje na kwenye mikutano huko nje, na si ajabu ili pepo likakuingia, inabidi Yesu afanye nini? Aagizwe namna ya kuombea, namna ya kukemea pepo, namna ya kutoa pepo, namna ya kula ndizi, namna ya kula matunda, namna ya kubeba mawe, namna ya kubeba udongo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Bwana Yesu alipokuwa hapa hakufanya huu ujinga. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anamwambia pepo mtoke, nenda.
Amen.
Pepo toka, nenda. Ilikuwa ni mamlaka, haikuwa hiari. Kanisa Yesu nabii akasema mamlaka yote mbinguni nimepewa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Na duniani.
Amen.
Neneni neno lenu, sikuja kuleta hofu wala kushindwa, bali upendo na ujasiri kulifanya hilo neno litimie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu kama Mungu, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mungu kama nani? Kama Mungu. Amen. Anahitaji mtoto wake kunena, naye Mungu anawajibika kulitimiza, sio kufanya mbwembwe nyingi.
Amen. Ah ah.
Ukikaa na Mpentekoste, ukikaa na Methodisti, ukikaa na Mkatoliki, ukikaa na hawa hizi fellowship zote, hawa church member wote, jina la Bwana libarikiwe. Hiyo roho inaweza ikakupagaa.
Amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua siku za Elia ilikuwa hivi, Eliya aliposema na ijulikane Mungu yule ajibuye kwa moto
Amen.
na awe nani?
Mungu.
Panga madhabahu saba, mwaga maji, chinja ng'ombe, weka juu, alafu hakuna kuwasha moto. Akamwambia nyie mko wengi, anzeni ninyi.
Amen. Oh, yes, sir.
Mimi niko peke yangu, manabii 400, chinja ng'ombe, maliza, panga madhabahu, kila kitu, weka kuni, mwaga maji kwenye ile mifereji yote saba, maliza mirija saba, nyakati saba za kanisa, maliza kila kitu. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Akamaliza akaambia ninyi mko wengi, ombeni. Akaanza ye Mungu Baali chanja, omba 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 omba, Mungu tusikie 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 tusikie.
Hallelujah.
Eliya akawatembelea jioni, akaambia labda huyo Mungu anaongea na mtu mwingine, au labda ameenda kuvua nini?
Samaki.
Hebu muiteni kwa nguvu atasikia.
Au amelala.
Unafikiri aliwavunja moyo? Aliwatia moyo. Labda mnavyoita mnaita kwa sauti ndogo, na hao unaweza kuwasikia hao walioko huku jinsi wanavyoita, nao unapaswa kuambia labda huenda anaogelea
Mm. Au amelala.
au yuko ufuoni mwa bahari, au labda pengine amezidiwa na usingizi.
Mm. Mm.
Hebu muiteni kwa sauti kubwa.
Mm.
Waliposikia mtumishi wa Bwana amewaambia hivyo, wakasema pengine ni kweli eti naye si mmoja wetu.
Atakuwa amelala.
Wakaenda akanunua kiwanda cha nani nyembe, wakaenda dukani. Unafikiri walianza maombi za hiyo? Walienda dukani wakanunua nyembe wakajichanja.
Mm.
E Mungu, ona na damu zetu tumelia sasa, hapa haitoshi, sasa ni damu.
Mm.
Wakajichanja, omba kuanzia jioni mpaka asubuhi, hakuna Mungu aliyefanyia nini.
Mm.
Eliya akawaambia nikaribieni. Jina la Bwana libarikiwe. Eliya alipowaita wakaja wakakaribia, akawaambia haya, chimba. Wakachimba pembeni na ile madhabahu, sio madhabahu yao. Lete yale mawe. Hawajui ufunuo kupanga mawe. Na hapa mawe tunazungumza ni mawe matano.
Mm.
Tunazungumza huduma ngapi? Tano. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumza huduma ngapi? Tano. Eliya akapanga Yusufu na Benjamin, yale mawe yakakutana. Wale wazee wengine yote akamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa wakati ule kwa agano la kale ni kulingana, ukiomba ni kulingana Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu na wale wazee wetu 12.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati wetu sisi sio wa agano la kale, wakati wetu ni wa agano jipya. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kupanga tena.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi sasa wakapanga, walipomaliza akawaelekeza, yeye mwenyewe akapanga yale mawe. Akamaliza akawaambia mwageni maji, wakamaliza, chukueni ng'ombe, weka juu, kuni, weka juu. Haya. Akawaambia nikaribieni wote. Akawaita Waisraeli akawaambia sogeni na ninyi, sogeni huko. Wakasogea wakaja. Wakashuhudia. Eliya akasema, Mungu, na ijulikane ya kuwa mimi ni mtumishi wako umenituma.
Amen.
Ila hajamaliza moto wa.
Hallelujah.
Wakiwa wanashangilia ule moto unavyochoma ile dhabihu kwa macho yao.
Amen.
Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wote wa uongo, pelekeni mlimani, kawachinja asipone hata huyu.
Hata mmoja. Oh, praise God.
Sasa kama roho ya Eliya ilichinja manabii 400, wapakwa mafuta wa uongo 400, wanatoa unabii wa uongo. Tena wengine walimtabiria na Yeho nani?
Hallelujah.
Sauli.
Eh.
Nani? Yule alikuwa Mwezebeli. Ahabu.
Ah.
Wakamwambia utaenda kuwa tajiri, utaenda kakamata Ramothi iliyo Gileadi, itakuwa mali yako, utakula, yani utakwenda kwa mbawa za tai sijui nini. Walimbariki kweli kweli. Ahabu akavimba kichwa, kama ambavyo nao unaenda kwa manabii wanakutabiria uongo, utakuwa tajiri, tunakutabiria utakuwa tajiri, utapata gari, sijui utakwenda hivi, sijui utapata gari ya nini.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ulikuwa una mtoto utapata mtoto. Ulikuwa una nini ndoto, nyota yako sijui ilikuwa imechafuliwa. Sasa nyota yako inang'aa. Hawa ni manabii kama wale waliomtabiria Ahabu uongo.
Amen.
Ahabu akaenda Ramothi Gileadi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ahabu anakwenda Ramothi Gileadi, kichwa kimevimba, manabii wake wamemtabiria, ameenda amejaa kiburi cha manabii wa uongo, lakini akasahau Eliya alimwambia Ahabu, kwa kuwa wamrizia Yezebeli, damu yako itarambwa na mambwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ahabu anakwenda kichwa kimevimba kichwa. Haya amevimba kichwa. Hapa pigano linaanza. Ilikuwa ni kumtafuta mfalme. Akaja anataka kumuua yeye, akasema la, mimi siye, huyu siye. Upinde ukaenda wakamwona mfalme. Mshale ukapita chap.
Amen.
Ukaenda ukakutana maungo ya chuma.
Hallelujah.
Mfalme akagonga kaenda. Akaegeshwa kwenye gari.
Hallelujah.
Andiko likatimia kama Eliya alivyomwambia, damu yako itarambwa na nini?
Mambwa.
Manabii wa uongo hapa wamemtabiria nini? Uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Akaegeshwa kwenye gari, damu yake inazidi kumwagika, pigano linaendelea, damu inavyomwagika, mbwa anajikusanya pale, anaendelea kufanya nini?
Iramba.
Kulingana unabii wa nini? Wa Eliya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo pamoja na kwamba utakuwa umeunga mkono wa manabii wa uongo, jina la Bwana libarikiwe, na wamekutabiria wengi na
Amen. Amen.
Amen.
wanakutolea unabii siku kwa siku ili uje, ili wapate washirika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbuka umedanganywa. Na Eliya alijua, jina la Bwana libarikiwe, alifahamu ya kuwa ndiye nabii wa Bwana.
Amen.
Yeye alitamka iwe na Mungu akatimiza. Yeye hakwenda kujichanja kwa nyembe. Sikiliza kwenye redio Safina wanavyoomba, nenda kwenye mikutano, oh ria baria ba, oh sijui chikapanda chikashuka, oh Branham hakufanya hivi. Branham alikuwa anamwambia una shida hii, Bwana amekuponya, nguzo ya moto imetoa juu yako, una ugonjwa huu, shida yako imeondoka, una shida ya uke, una pressure, sijui una kansa, sijui una figo, sijui imezama, sijui una shida ya mumeo anahitaji roho, na mwenyewe unahitaji roho, unachohitaji umepata.
Oh, sir. Amen. Amen. Yes, sir.
Haikui hapa kuwepo na maombi.
Amen.
Amen.
Huyo ni Mungu nyuma ya ngozi.
Amen.
Sasa ni Mungu tena nyuma ya nini? Ya ngozi.
Agos.
Amen.
Shetani unapomkuta kokote kama mwana wa Mungu, una haki ya kumwambia shetani rudi nyuma.
Nyuma.
Amen.
Sio shetani na kuapiza, toka shetani, moto wa Mungu kuchome.
Amen.
Shetani rudi nyuma, mwache mwana wa Mungu.
Nyuma.
Na shetani anajua nimewekewa amri na kapteni wa kiungu, na sithubutu tena kwenda pale.
Amen. Hallelujah.
Yule aliyejua mimi ndiye nimemshikilia, yule aliyejua mimi ndiye ninayemfanya ugue, ndiye ameniambia niondoke pale, sirudi tena, kwa sababu yule kapteni aliniambia kwa amri, hakuniomba,
Amen.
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 hakuomba sijui shusha mafuta, sijui mwaga, sijui kanyaga upako, sijui nini. Alitamka neno lake. Neno lako ni amri.
Amen.
Yeah, amen.
Amen.
Hallelujah.
Neno lako ni nini? Ni amri kwa shetani.
Amen. Amen.
Ngoja niwaambie, unajua askari?
Amen.
Unajua askari? Madam ana kirungu, madam ana crown.
Akirungu.
Akitoka barabarani, gari lolote atakaloliona bovu, gari lolote atakaloliona nini, atakachofanya,
Glory. Oh.
Yes, sir.
alafu
Amen.
Pembeni.
Hallelujah.
Hey.
anasogea pale barabarani, thubutu kumkanyaga.
Amen.
Hallelujah.
Sio anakaa pembeni, akiwa anapiga mkono anakusogelea.
Ah ah.
Na ndivyo alivyo mwana wa Mungu.
Hallelujah. Glory, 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 glory.
Ndivyo alivyo mwana wa nani? Ndivyo alivyo mwana wa Mungu.
Amen.
Nataka niwaonyeshe kwamba hii huduma inafanya nini?
Hey.
Kazi.
Amen.
Unaweza kusimamisha mapepo yote yanayopita hivi. Unaweza kusimamisha wachawi wote wanaopita hivi.
Amen.
Unaweza kusimamisha walozi wote wanaopita hivi.
Amen.
Unaweza kusimamisha magonjwa yote yaliyobebwa na mapepo.
Amen.
Amen. Amen, brother. Come on. Kupenda Baba. Amen.
Sikiliza niseme, lizame ndani ya moyo.
Amina.
Hakuna mtu aliye na ugonjwa, bali mapepo ndio yanatoa magonjwa ng'ambo ya nchi na ng'ambo ya sehemu zingine, yanaleta kwa watu.
Yes, sir. Amina.
Amen.
Kila ndugu. Amen, brother.
Glory.
Na watu wanasema vyakula wanavyokula ndio vinaleta ugonjwa.
No, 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 no.
Nisikilize, nasema mimi sina kichaa, mimi na akili zangu timamu na nina hakika nimejazwa na Roho wa Bwana.
Yes, sir. Hey.
Nataka niwaambie magonjwa yote yanayokuja ni shetani anabeba na mapepo yake,
Amina.
Amen.
analetea watu wazima, watu wasio na ugonjwa, watu
Mm.
Yes, sir.
wasio na shida, Alisha magonjwa.
Now. Oh, no. Sema brother. Amen. That's right, brother. Ah. Amen.
Sijasikia makofi.
Amen.
Yes, sir. Yes, sir.
Mtu analala jioni, chakula anakula safi, anaoga msafi, wanafanya sala pamoja, wanafurahi kwa pamoja, wanaimba kwa pamoja, mpaka akasema irwambe lweke charo chehu.
Safi kabisa. Safi kabisa. Safi kabisa. Vizuri. Vizuri kabisa.
Wanaimba vile kile Kiluteri anasemaga kienda uwe, yaani safari yetu ni ya kwenda wapi?
Hallelujah.
Mbinguni.
Amen.
Tusaidie Mungu tulale nini? Salama.
Allah. Hey, hey.
Wapenzi za rohoni wanasema cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Mimi yake wa dhambi zako kuziosha.
Huyu anafanya ibada kwa namna hii, huyu anafanya ibada kwa namna hii, lakini wanaenda kitandani wazima
Ile.
Kabisa.
Lakini saa 5 saa 6 mambo yamebadilika.
Ya.
Je, umesahau saa 4 ndio sasa wachawi kuja?
Yes, sir.
Maandiko hayasemi walalao lala usiku, nao wakesha ukesha usiku, nao ukilala unalewa, unalewa na mapepo,
Amen. Amen.
Yeah.
unalewa na magonjwa, lakini ukikesha shetani anasema hapa ni fire.
Hey.
Hallelujah, fire, fire.
Hey.
Ukikesha nyumba yako inawaka nini?
Moto moto.
Nyumba ipi? Yoshua akasema mimi na nyumba sio jengo hili.
Ah ah. Hey, hey. Yes, sir.
Amen.
Alijipa Injili. Kwa hiyo wewe ukikesha, hili jengo ni fire, sio jengo la maskani, jengo la hekalu lako.
Amen. Glory, glory. Uh-uh.
Yes, sir.
Hili ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo ukiwa na kesha, shetani hawezi kuleta ugonjwa hapa, shetani hawezi
Hallelujah.
Amen.
kuleta mateso mahali hapa.
Amen.
Amen.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Oh.
Utamchukuaje Mungu wa maandiko na wakati Mungu huyo wewe mwenyewe hamuishi?
Ni Mungu.
Utamshuhudiaje Mungu ambaye yuko kwenye Biblia, ambaye maisha yako mwenyewe hayathibitishi?
Hey.